Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo tumekutana navyo huku mtandaoni. Ni kwamba kuna makala hapa tumekutana nayo ambayo inamuhusu Rayvanny. Naelewa bwana Rayvanny bwana ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli wanafanya vizuri sana kimataifa, na kama umeona tu hapa hivi karibuni Mr Pimbi ameposti kuhusiana na harakati za Rayvanny. Sio tu Mr Pimbi, Abikubanga naye pia ameposti kuhusiana na harakati ambazo Rayvanny anazifanya kimataifa, yani worldwide. Ni kwamba kupitia kurasa wa Abikubanga ambaye ni supporter mkubwa sana wa Harmonize ameposti kuhusiana na mabillboard ambayo yalikuwa yanaonyesha ujio wa Rayvanny huko Toronto, Canada, na tunafahamu kwamba huko huko Canada pia Harmonize naye pia atakuwepo huko. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yanaendelea sasa hivi huko Canada. Rayvanny ameshawasili Canada na Harmonize naye pia ana show miezi miwili baadaye huko huko Canada, lakini Rayvanny ametangulia. So ni habari njema na zinaonyesha jinsi gani ambavyo Vanny Boy anavyozidi kupambania mziki na anavyozidi kuhakikisha kwamba game ya mziki wake inavyozidi kwenda kimataifa. So hapa kuna post hapa mwenyewe Abikubanga ameandika kwamba kituo kinachofuata Toronto, Sensema inazidi kutembea Vanny Boy Chui. Hivyo ndivyo alivyoandika Abikubanga. Lakini pia vile vile ni kwamba Vanny Boy yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba love made in Paris for real, akamtagi pale Maluma Global Way. Of course hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimesha kutokea Toronto, Canada. I'm in town, see you tarehe 6 Julai mwaka huu 2024, go get your ticket. Kwa hiyo ni kwamba it's official, Rayvanny bwana ana show kule Toronto, Canada. So Abikubanga pia aliamua kumpa shavu au kumpa shout out Rayvanny. Lakini kitu kingine ambacho kimemake headline zaidi ni kwamba kama nilivyokuambia hapo awali wakati tunaanza katika video hii kwamba kuna makala ambayo tumekutana nayo ambayo imezungumza kiundani zaidi kuhusiana na mafanikio ya Rayvanny kimataifa yametokea wapi. Umeona bwana, issue ya mafanikio ya Rayvanny kimataifa yametokea wapi? Ni kwamba ni kweli kabisa kwamba ukiangalia unaona kabisa wazi kwamba kuna kolabo kadhaa ambazo Rayvanny amezifanya kimataifa zimemsaidia sana kumpush. Umeona? Kwa mfano kuna kazi ambayo, lakini yote haya chanzo, yani base ya haya yote ni kolabo aliyofanya na Diamond Platnumz ambayo inaitwa Tetema. Tetema ndiyo ngoma pekee ambayo imepelekea mafanikio haya mengine yote ya Rayvanny kupatikana, kwa sababu ukiangalia ngoma ya Tetema bwana, ni kwamba tokea alipofanya Tetema tu ika trend na ile ilikuja baada ya ngoma yao ya mwanzo ile ya Nyegezi ilivyofungiwa, na wenyewe pia walivyofungiwa miezi kadhaa, walivyorudi wakatoa ngoma ya Tetema. Kwa hiyo hapo ndipo jamaa akaanza kutoboa kimataifa, kwa sababu Tetema ilimvutia msanii kutoka Colombia anaitwa Maluma. Maluma ni big artist kusema ule ukweli. Huyu Maluma bwana ni msanii mwingine kabisa. Huyu jamaa yuko Billboard, yuko ana trend mpaka katika Billboard za Marekani. Maluma ana tunzo mpaka za Grammy. Umeona? Kwa hiyo ni msanii mkubwa sana kutoka Mexico. Kwa hiyo huyu jamaa alivyovutiwa na Tetema ndipo alipofanya ile remix yao, na ile ndio ikawa ngoma ambayo imemtambulisha sasa Rayvanny kimataifa. Lakini ukiachana na upande huo wa kule Amerika ya Kusini, vile vile ni kwamba Rayvanny amefanikiwa pia kuteka soko la Asia. Tunazungumzia India kule. Rayvanny kule akienda wanamjua vizuri tu. Na hiyo ni kutokana na kolabo ambayo alifanya na bibi anaitwa Nora Fatehi. Nadhani utakuwa unaikumbuka, inaitwa Pepeta. Hii bwana Pepeta nayo pia ilikuwa ni balaa ambayo alifanya na Nora Fatehi, mwanadada ambaye ana status kubwa sana huko India, ambapo huko ndipo ikawa kiurahisi sana Rayvanny akafahamika India. Na ndio maana tumeona mwaka huu mwezi mmoja uliopita Rayvanny alienda India na tuliona alipokelewa na mastaa wakubwa tu kutoka Bollywood, ma social media lights, ma socialites wengi tu kutoka huko Bollywood walimpokea vizuri sana Rayvanny. Kwa hapa kuna makala wameandika kwamba hizi ndio kolabo zenye mchango mkubwa katika harakati za Rayvanny katika kujitangaza nje ya Tanzania, yani kimataifa kwa namna moja au nyingine. Kwanza kabisa ni kolabo ya Pepeta ambayo amefanya na mwanadada Nora Fatehi. Nora ni msanii wa Canada anayeishi India. Umeona eh? Alifanya kolabo na Rayvanny mnamo mwaka 2019, wimbo ulikuwa unakwenda kwa jina la Pepeta. Hii Ilimsaidia sana Rayvanny kujulikana India na Canada, ukizingatia Nora Fatehi ana ushawishi mkubwa zaidi huko India. Umeona sasa huyu bwana ni Muhindi anaishi Canada, lakini India ndo kwao. Kwa ile kolabo ya Pepeta ilimfanya Rayvanny akafahamika vizuri kabisa kule India. Na unajua India wako wengi, Tanzania wa China, wale jamaa wako wengi sana. Kwa hiyo it means kwamba hii ndo kitu ambacho kimemfanya Rayvanny mpaka amepata subscribers wengi kuliko hata Harmonize. Umeona eh? Kwa sababu ya hizi kolabo za Nora Fatehi. Kolabo ambayo alifanya na Nora Fatehi. Ile kolabo ili trend mzee. Ya, ile ngoma ili trend kweli kweli, yani ilikuwa ni balaa. Sema tu ndio hivyo, alikuwa hana exposure kubwa sana kibongo bongo, lakini huko nje ni ngoma ambayo ilifanya vizuri. Lakini pia ngoma kubwa kabisa ni hii hapa ya Tetema Remix ambayo amefanya na Maluma. Maluma ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hususan huko Colombia. Rayvanny alipata nafasi ya kufanya kolabo na msanii huyo mnamo mwaka 2021, jambo ambalo lilimsaidia Rayvanny kupata fursa mbalimbali kufunguka zikiwemo show za kimataifa. Pia baadhi ya watu kutoka Colombia walimfahamu Rayvanny baada ya kolabo hiyo ya Tetema Remix. Rayvanny amekuwa mentioned katika tunzo za Grammy kupitia kolabo hiyo hiyo ya Tetema Remix, bila kusahau kwamba ngoma hiyo iliingia mpaka katika chati za Billboard huko Latino. Umeona, za Kilatino. Umeona bwana. So it is what it is. Hizo ndio kolabo mbili ambazo zote hizo zilitokana na Tetema ya Rayvanny ambayo alifanya na Diamond Platnumz. Na hata Abi Kubanga alizungumza hicho kitu akasema kwamba katika vitu ambavyo Diamond anavijutia ni kumtoa Harmonize katika mziki, lakini pia vile vile ni kuruhusu wimbo wa Tetema uwe wa Rayvanny, kwa sababu ule wimbo bwana umemfanya Rayvanny, yani Rayvanny sasa hivi internationally asingefika bila Tetema. Umeona? Kwa hiyo Abi Kubanga akadondoshaga hilo dongo kwamba katika vitu ambavyo Diamond anajutia, moja ni kumtoa Harmonize, mbili ni kuruhusu wimbo wa Tetema uwe wa Rayvanny. Na ushahidi huo tunao hapa, nataka umsikilize Abi Kubanga mwenyewe akizungumza kuhusiana na swala hilo. Umeona bwana?
Katika vitu ambavyo Sadala anajuta, kwanza kumtoa Harmonize, lakini pili kuuacha wimbo Mama Tetema ukawa Rayvanny. Haya bana, baadaye. Yaani katika vitu ambavyo Sadala anajuta, kwanza kumtoa Harmonize, lakini pili kuuacha wimbo Mama Tetema ukawa Rayvanny. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo je, unakubaliana na makala pamoja na kitu ambacho Abi Kubanga amezungumza? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.